Bana, ishu ya Elie Mpanzu kuhusiana na ICT yake kwa ajili ya kuichezea timu yake mpya hii ya Simba ambayo mpaka sasa nadhani haijakamilika. Ishu ni kwamba Elie Mpanzu ni kweli ni mchezaji wa Simba na status yake mpaka sasa hivi bado inasoma yupo AS Vita. Yaani ukiingia mtandaoni ukisearch jina lake as Elie Mpanzu na ukijaribu kufuatilia bado jina linasoma yupo AS Vita ambayo ndo klabu yake ya mwisho. Sasa imekaa vipi? Ni kwamba jana mapema meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, namzungumzia Ahmed Ally, alisema hatima ya winga Elie Mpanzu kutumika katika mechi ya ligi kuu dhidi ya Ken Gold ambayo inafanyika leo. Hii ni baada ya usajili wake kukamilika. Ndiyo tunajua hilo. Ahmed Ally alisema kuwa taratibu ambazo hakikamilisha kwa wakati jana kwamba hazikuwa bado zimekamilika mpaka jana, lakini hii leo ambapo Simba wanacheza na Ken Gold, anaamini taratibu hizo huenda zinaweza zikakamilika kwa huu muda ambao umebaki na jamaa akaweza kukipiga na hao wachimba madini wa Mbeya, na maanisha Ken Gold. Na Elie Mpanzu tupo kwenye mchakato wa kukamilisha usajili wake na kumwingiza kwenye mfumo hadi kufikia kesho ambayo ndo leo kutakuwa na majibu yaliyonyoka kuhusu mchezaji gani anampisha. Tusubiri maelezo kutoka kwa viongozi wetu, watatuambia nani anampisha Mpanzu. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally alipoulizwa ishu ya Elie Mpanzu. Hadi kufikia jana hiyo Simba ilikuwa ikisubiri ITC ya mchezaji huyo na wahusika waliahidi ITC hiyo ingetumwa leo hii leo kabla ya huo mchezo. Ikipokelewa, Simba itaweza kumsajili Mpanzu au kumtumia Mpanzu kwenye mchezo mingine. Kwa maana hiyo atakuwa tayari ameshasajiliwa kwenye mfumo wa TFF na kuwa tayari kumtumia. Hizo ndo taarifa ambazo mpaka sasa hivi nimeshazipata kwenye meza yangu ya habari hapa kwamba mpaka sasa hivi Simba bado wanahangaikia ITC ya Elie Mpanzu, mchezaji ambaye mpaka sasa hivi mashabiki wengi, na si mashabiki wa klabu ya Simba tu, bali mashabiki wa mpira wengi wanatamani kumuona uwanjani kutokana na sifa ambazo amejizorea kipindi yupo AS Vita na ubora wake. So wengi wanatamani wamuone, je, akiwa na klabu hii ya Simba ni kipi ambacho ataenda kukiongeza au ni kipi ambacho atakionyesha kwa ajili ya kuendelea kuipambania timu hiyo ambayo mpaka sasa hivi inaongoza mpaka sasa hivi kwa kanuni ni kama ipo nafasi ya tatu kutoka juu, ambapo Azam anaongoza, lakini pia akifuatiwa na hawa Singida Black Star, lakini Simba ndo yuko pale nyuma yake kuna Yanga. Lakini kwa michezo Simba na Yanga wana michezo 11 tu, huku wengine wameshakamilisha raundi ya kwanza kwa michezo 15. So kikanuni Simba akishinda michezo yake yote bado atakuwa kule juu kumzidi Yanga kwa pointi mbili, kwa pointi moja ile ile, kama Yanga naye atashinda michezo yake na Azam naye atashinda michezo yake. So issue imekaa hivyo na Elie Mpanzu bado ni miujiza mpaka sasa hivi inasubiriwa kama leo anaweza akaperform au anaweza akacheza mechi ya leo, so tusubiri miujiza, lakini taarifa ambazo zipo mpaka sasa hivi ndo hizo ambazo nimekuletea. Mpanzu mpaka sasa hivi ITC yake bado haijatimba kwenye klabu hiyo ya Simba kwa ajili ya kumsajili ili aweze kutumikia klabu yake hiyo mpya ya Simba kwa mashindano yanayoendelea.